سبحان الذي اصطفى صفايا من خلقه، فاصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فجعله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، فحثنا بطاعته وتمسك به بقوله سبحانه وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، القائل سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا ايها النبي انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. واشهد ان سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد عبده ورسوله، صلوات ربي عليك يا حبيبي يا رسول الله، القائل المصطفى صلى الله عليه وسلم في حديثه الكريم: إنما بعثت معلما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين، آمين يا رب العالمين. وبعد، الإخوة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu, awali nikuhusieni kwa namna ambavyo ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha. Kila mja wetu ajitahidi kwa kila anavyoweza amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na asiondoke katika dunia hii ila ahakikishe ameondoka akiwa Muislamu. Baada ya usia huo, mazungumzo yetu mafupi ya leo ni yataje katika anwani Mausimul Maulid. Tumo katika msimu wa Maulid, tumo katika msimu wa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumo katika msimu wa hafla mbalimbali za kumtaja na kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hali ya kawaida tunaweza kusema hivi, watu wa usuli wana msemo wao, wanasema hivi: ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, kile ambacho wajibu hautimii mpaka kitu hicho kiwepo, hicho nacho kitakuwa wajibu, hata kama kwa kikaa peke yake tu huwezi kukiita wajibu, lakini kwa kuwa wajibu hautimii ila kitu hicho kuwepo, basi hicho nacho kitakuwa wajibu. Sisi Waislamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa namna ilivyokuwa mpaka ilipo sasa, kuwa mtu atakuwa na kipimo cha kumfuata au cha kuufuata Uislamu, atakuwa na kipimo cha kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo jambo haliwezekani. Kwa hivyo tunaweza kusema adhikru limaulidi nabi min alwajibat, kumtaja na kumkumbuka Mtume ni katika mambo ya wajibu, lakini la muhimu ni kuangalia jambo hilo linafanyika katika sura gani, kwa sababu yapo mambo mengi kwa asili huwa ni halali yakawa haramu kwa namna yatakavyotumika. Kwa mfano, kulima ni kazi halali, kilimo cha ngano ni kazi halali, ni kilimo halali, lakini ikithibiti kilimo hicho cha ngano ni kwa ajili ya kutengeneza pombe, kinageuka kilimo hicho kinakuwa haramu na ngano yenyewe inakuwa ni haramu kwa sababu tu ya makusudio ya nini kinachoweza kufanyika. Kwa hivyo tumo katika mausimu ya dhikri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasema ni katika mambo ya wajibu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake amemtaja mara kadhaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tenga sura maalum akaiita Suratu Muhammad kuonyesha uzito na umuhimu wa kumkumbuka na kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la kuzingatia, ukiangalia Suratu Muhammad aya yake ya kwanza inaanza kwa kusema hivi: alladhina kafaru wasaddu an sabilillah adalla Allahu adalla a'malahum. Alladhina kafaru, ndivyo inavyoanza. Alladhina kafaru, baada ya bismillahir rahmanir rahim, alladhina kafaru, ambao wamekufuru. Labda kwa kusikia Suratu Muhammad ulitegemea pale paanze Muhammadu Rasulullah. Mwenyezi Mungu hakuanza hivyo, amesema alladhina kafaru, wale waliokufuru, wasaddu an sabilillah, na wakaziwia pia njia ya Mwenyezi Mungu isiendewe, jambo la Mwenyezi Mungu lisifanyike. Adalla a'malahum, zimepotea jitihada zao hizo, zimeharibika kazi zao hizo. Aya pili inasema walladhina amanu wa amilu salihat, na wale walioamini wakatenda yaliyo mema. Wa amanu bima nuzila ala Muhammad, wakayaamini yaliyoteremshwa kwa Muhammad. Wa huwa alhaqu min rabbihim, nayo ni ya haki yanayotoka kwa Mola wao mlezi. Kafara anhum sayiatihim, Mwenyezi Mungu anawafutia makosa yao. Wa aslaha balahum, na anawatengenezea mambo yao. Hii ni Surat Muhammad. Ikiwa hoja ni kumtaja na kumkumbuka Mtume Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaja kwa kumwekea sura kamili, mbali ya amri kadhaa alizoziweka Mwenyezi Mungu katika kitabu chake zinazomhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbali na aya kadhaa alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha kusema hivi: wama atakumur rasulu fakhudhuhu, alilokuleteeni mtume lichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, alilokukatazeni mtume liacheni. Kaweka maneno meupe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kutaja amri zake yeye, akamsema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuhusu sisi, analokuleteeni mtume hilo lichukueni, na analokukatazeni liacheni. Kabla ya kuhoji Mwenyezi Mungu katika hili anasema nini, amekukataza mtume, jambo hilo liache. Tamko hili la Mwenyezi Mungu linawajibisha utii kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ufuasi kamili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tamko hili la Mwenyezi Mungu linashakiza, linachagiza umsome na umwelewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo utakapoelewa hilo alilokuletea ni lipi. Bila ya kusoma, bila ya kumkumbuka, bila ya kuwa na nyakati unafanya mambo maalum kwa ajili ya kumjua Mtume Muhammad, itakuwa kwako vigumu kujua nini alilokuletea, nini alilokukataza. Lakini katika aya hii ya surati Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja makafiri mwanzoni kwamba wale wanaoishi kwa kupinga mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio wanapinga wao tu, wanawaziwia hata wengine wasiaendee mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adalla a'malahum, kazi zao hizo zimepotea, hazina maana yoyote. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii hakusema adalla Allahu a'malahum, ameyapoteza Mwenyezi Mungu matendo yao na kazi zao. Zile kazi yenyewe tu adalla a'malahum, hizo kazi ndizo zilizopotoka. Angalia kila eneo ambalo linahimizwa na wanadamu hali ya kuwa jambo hilo limekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tija ya chochote kinachofanywa Katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, kila anayefanya lililo zuri litakuwa na maslahi na yeye, na kila anayefanya lililo baya hilo litakuwa na madhara na yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wale wanaopinga mambo ya Mungu na wakawaziwia watu wasiendee mambo ya Mungu, kazi zao zimepotea, hazina maana, hazipimiki kwa miadi ya namna yoyote ile. Kwa mfano, msingi mkuu wa uchumi wa dunia ni riba. Je, riba imefanikiwa kuwa mkombozi wa tatizo la watu katika uchumi au imekuwa ni sababu ya madhara na madhila makubwa ya kiuchumi kwa dunia? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wale wanaompinga Mwenyezi Mungu wakazuia mambo ya Mungu yasitumike, yasifanyiwe kazi, adalla amalahum, mambo yao hakika yamepotea, hayana tija wala hayana faida. Akaendelea kwa kusema walladhina amanu, na wale walioamini, sio kuamini tu, waamilu salihati, wakatenda kwa ukamilifu yaliyo mema. Wapi yanatoka? Wa amanu, wakaamini, bima nuzila ala Muhammad, yale yaliyoteremshwa kwa Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza namna ya kumkumbuka na kumtaja Mtume Muhammad katika mausimu ya namna hii, maeneo muhimu ya kupita ili ufanikiwe katika kile unachokikusudia. Walladhina amanu, na wale walioamini, wa amilu salihati, wakatenda yaliyo mema. Wa amanu, sio waliamini tu Mwenyezi Mungu, wa amanu bima nuzila ala Muhammad, wakayaamini aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa maamrisho na makatazo. Kuyaamini ni kuyakubali na kuyatekeleza. Kipindi hichi cha mausimu ya Mtume Muhammad kilikuwa ni kipindi cha kutafakari moja baada ya nyingine miongoni mwa yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tulifanyie kazi moja baada ya nyingine, na hasa yanayotukwaza katika maisha yetu ya kila siku. Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya Mtume Muhammad anasema hivi: ya ayuha nabii, ewe nabii, inna arsalnaka shahidan, hakika sisi tumekutuma wewe kuwa ni shahid, wa mubashiran, tena tumekutuma uwe mwalimu unaotoa taarifa muhimu zinazohitajika, wa nadhiran, tumekutuma utoe tahadhari ya mambo ya kuepuka, wadaiyan ila Allah, tumekutuma walinganie watu waelekee Mungu anakoelekeza, biidhnihi, ufanye hivyo kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio hivyo tu, wasirajan munira, tumekutuma wewe uwe kielelezo, onesha namna nzuri ya kuishi, onesha utaratibu mzuri wa maisha, onesha taratibu za kuoa, onesha taratibu za kuacha, onesha taratibu za malezi, onesha taratibu za kutafuta kipato, onesha haramu na ubaya wake, onesha halali na umuhimu wake, himiza umuhimu wa kazi. Haya ndiyo aliyeteremshwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikuombeni ndugu zangu Waislamu, katika hii mausimu al-Maulid tusifanye mambo kwa ushabiki na kwa kushindana na watu. Kumezuka tende sasa ya kufanana na waliofanya wasiokuwa Waislamu. Upo mzozo unaofananisha kati ya maulidi na birthday. Tunasema maulidi siyo birthday. Hii ni dhikri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni jambo la wajibu kwa sababu ndipo kulipo na kipimo cha Uislamu wako. Ni lazima umsome na umjue vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na uzuri wa jambo hilo, hutokea shamba la ngano ikawa ni kazi haramu, ingawa ngano ni halali kwa namna tu itakavyotumika na namna itakavyokusudiwa. Msimu wa Maulid huu inawezekana tukafanya haramu na makosa makubwa kabisa kama tutashindwa kufikiri na kutafakari vizuri juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tutashindwa kunufaika na mikusanyiko yetu kupata faida na tija yanayotukabili kupitia darasa la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyotokea katika maulidi zetu, pameanza mtindo wa kukata keki ya birthday katika siku ya Maulid. Inawezekana Kila mmoja akaiga, kwa sababu zikimalizika hizi maulidi kubwa kubwa zinakuja hizi maulidi ndogo ndogo, na siku zote watu huiga kutoka kwa hayo makubwa makubwa. Inawezekana sasa kila maulidi ukasikia kuna kukata keki, hilo jambo sio sawa sawa, lakini yako mambo ya muhimu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nikakutajieni Allah subhanahu wa ta'ala kaweka katika Qur'ani sura kaiita Surat Muhammad. Alivyoanza ameanza kwa kusema alladhina kafaru. Ulitegemea labda aanze kusema kumsifu Mtume Muhammad, amesema alladhina kafaru, ambao wamekufuru, wasaddu an sabilillah, wakawaziwia watu wasielekee kwenye maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Conclusion ya aya inasema adalla a'malahum, yamepotea matendo yao. Yepi hayakutaji? Tafakari, nimekupa mfano wa mambo ya dunia yanayopangwa na wanadamu, pamoja na kufikiri kuwa ni mazuri, yamepotea. Nimekupa mfano wa nguzo kuu ya uchumi wa dunia ni riba. Mungu anasema adalla, nguzo hiyo imepotea, haiwezi kutoa mafanikio ya kweli. Mfateni, muigeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuelezeni njia bora ya kutatua tatizo la umaskini ni lipi, na njia nzuri ya kuondokana na umaskini ni ipi, utajiri bora na wa kweli ni upi. Mwangalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya pili ikasema walladhina amanu, na wale walioamini, sio kuamini tu, waamilu salihati, wakatenda yaliyo mema. Haishii kwamba sasa ni Waislamu wazuri, wa amanu, wakaendelea kuamini zaidi, bima nuzila ala Muhammad, yaliyoteremshwa kwa Muhammad. Yepi yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni maamrisho na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo lugha ya jumla ya Qur'ani inasema man amila salihan falinafsihi, kila anayefanya jema lililoamrishwa na Mwenyezi Mungu, hayo ni maslahi yake. Waman asaa fa alaiha, na mwenye kufanya mabaya hiyo ni hasara kwake. Angalia kila amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilivyo na manufaa. Na kama unafikiri najenga hivyo hoja hizo najenga mimi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayasalunaka anil khamri wal maisir, Mtume Muhammad wanakuuliza juu ya pombe na kamari. Qul, sema hivi, fihima ismun kabir wa manafi'u linnas, katika viwili hivyo pombe na kamari yako madhara makubwa na yako manufaa kidogo. Wa ithmuhuma, na madhara yake, akbaru min naf'ihima, ni makubwa kuliko manufaa yanayopatikana. Kwa msingi huo, ni jambo hili ni nini? Hilo jambo ni haramun. Kipimo ni kiwango gani cha manufaa unaweza kuyapata na kiwango cha hasara utakabiliana nayo kwa kufanya hivyo. Hii ndiyo sawa ya kusema man amila salihan falinafsi, mwenye kufanya kila lililo jema, haya ni kwa maslahi yake yeye. Wa man asaa fa alaiha, na kila mwenye kufanya baya ni kwa hasara yake mwenyewe. Kushindana kukata keki siko kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala siko kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumieni msimu huu kwa namna nzuri, kwa sababu aya za Mwenyezi Mungu zote zinatuelekeza kumtafakari na kumsoma ya kutosha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min dhikri wa hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfirullaha inna Allaha huwal ghafurur rahim. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Ud'u Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Rasulullah wa ala alika wa sahabatika wa man ittaba'aka bi ihsan ila yawmiddin. Amin ya rabbal alamin. Wa ba'd. Al-ikhwa, yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametukumbusha kwa statement fupi sana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnacho kiigizo kizuri kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Nini tunaigiza? Nini tunafata? Rejea mwanzo ya surati Muhammad imetuambia waumini wa kweli walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaamini manuzila ala Muhammad, wakaamini yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad, wa huwa alhaqqu min rabbihim, nayo ni ya haki yaliyo na manufaa yanatoka kwa Mola wenu mlezi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi wale wanaofuata mafundisho ya Mtume Muhammad wakazingatia aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaffara anhum sayiati, Mwenyezi Mungu anawafutia makosa yao. Kufutiwa makosa hapa kusije kukadhaniwa ni dhambi uliyofanya asubuhi alafu mchana ukaambiwa umesamehewa. Ni dhambi uliyofanya jana alafu leo baada ya istighfari ukaambiwa umesamehewa. Sawa kwa kuambiwa au kwa kudhani, nilisema astaghfirullah, bila shaka Mwenyezi Mungu amenisamehe. Kafara iliyoko hapa, wale walioamini yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni ya haki yanatoka kwa Mola wao, kafara anhum sayiati, Mwenyezi Mungu atafuta matokeo mabaya ya yale walioyafanya kabla ya hapo ambayo hayakuendana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa unafanya kazi ya riba, acha riba, fanya kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hilo litafuta athari mbaya ya jambo uliokuwa ukilifanya jana, litabadilika kwa sababu umehama katika jambo baya, umehamia katika jambo zuri. Ulikuwa husali kwa wakati, sali kwa wakati. Jambo hilo litabadilisha matokeo mabaya yale uliokuwa ukiyafanya kwa kusali nje ya wakati. Kwa bahati mbaya hatuna tabia ya kutafsiri mafundisho ya Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta, haikuwa ni kuwahi swala tu. Huu ni mlango mrefu unaondoa tatizo la mawasiliano baina ya Waislamu. Kama Waislamu wote watasali kwa wakati, jalia nyie mliosali leo Ijumaa, ingelikuwa mnasali hivi kila siku kwa wakati, kwa idadi hii, tulikuwa hatuna tatizo la mawasiliano ya kupeana taarifa. Ilikuwa ukipanda juu ya mimbari ukisema ujumbe utakuwa umefika nchi nzima wakati mmoja bila ya gharama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnacho kiigizo kizuri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala kwa waumini. Ndio maana ameweka kaidi hiyo, sio swala kwa mtu yoyote, kwa waumini wanaomheshimu Mwenyezi Mungu ni jambo lililo na wakati. Huna tatizo la kumtafuta Muislamu. Muislamu anatafutwa kwenye swala, utampata lazima. Tatizo la kutafutana halipo katika eneo, linatibu mambo mengi sana. Hata tuliosali wote hapa, jalie watu 10 tu ndio sala zao zimekubaliwa, lakini nguvu ya umma wa Uislamu mbele ya makafiri itaonekana wazi, ingawa sala zimekubaliwa za watu wachache. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Lakini hii inamsaidia asiyejua kitu ajifundishe kutoka kwa wenzake. Hili jambo linapanua mawasiliano, linaweka uhuru, linaweka nguvu, linajenga mahusiano mema. Sisi tunaokutana katika sala hivi, tukikutana Ijumaa mbili tatu, siku ikinikuta mbele ya mlango wako nyumbani, utanikaribisha na kunipa cheo, bana, hapa ndiyo nyumbani, sijawahi kukuona huko, karibu nyumbani bana. Kinachokupa imani ni nini? Ni hapa uliponifahamu, umenifahamu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tungekutana disco kwa mkusanyiko huu huu, ukanikuta nyumbani kwako kwa namna ile ile, ungetia shaka, unatafuta nini hapa? Hapa hapatakiwi kusimama watu hapa. Una shaka ya sababu ya mahali uliponiona. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Yako mambo mengi, tujipe Tafsiri kwa undani mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakati wake ni kipindi hichi cha mausimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumtazame kwa umakini na tutafute ufumbuzi kwa yeye mengi yanayotukabili, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema, innama bu'ithtu muallima, si jambo jingine, nimetumwa kuwa mwalimu, kukufundisha kila tatizo ulilonalo, njoo nikuelekeze nini cha kufanya kwa tatizo ulilonalo. Ala wasallu ala nabiyikum alladhi qala Allah subhanahu wa ta'ala fi haqqihi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an ashabi rasulika ajma'in wa anna ma'ahum ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal kafirin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى